Hewani uhali gani ndugu penzi, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Januari tarehe 21, 2022. Na wakaribisha katika magazeti tuweze kupitia habari kubwa katika magazeti ya michezo leo. Magazeti ya michezo tu ndio nimekuandalia hapa, lakini magazeti pia ambayo sio ya michezo, angalia kwenye link hapo utayaona magazeti ambayo sio ya michezo, utayapata moja kwa moja. Tuanze na gazeti la michezo la The Champions ambayo inasema huyo Chiko kwa mipasi ni balaa. Kocha Yanga amkubali kiungo Simba, sema jamaa anajua sana. Saido analipwa milioni 1 kila mwezi. Pablo apiga stopu mastaa Simba kula chips zege. Pablo ambebesha zigo zito Simba. Chama Simba Sport. Yanga wampigia simu muuaji wa Simba. Gazeti la Mamachinga Sport inasema Mbeya City yaipiga Ruvu. Sasa yaipumlia Simba. Simba da City Januari 28 na Yanga na Mbao tarehe 29. Mwijaku Billnass alipewa milioni 10 na Nandi, walipewa milioni 10 na Nandi. Gazeti lingine ni gazeti la Yamema Michezo ambayo inasema Simba kujiuliza kwa Mtibwa kesho. Ghana yatupwa nje AFCON, Kagera Sugar ya mnasa Hamisi Kiiza. Gazeti lingine ni gazeti la Uhuru Michezo ambayo inasema Chiko ushindi aipa jeuri Yanga. Simba Sport bado yaigomea GSM. Na gazeti la michezo Nipashe inasema Yanga yaendeleza tambo. Madrid yajipanga kumsajili Malandi. Ya gazeti lingine ni gazeti la Majira Michezo ya Polisi Tanzania, Yanga hukipiga Sheikh Amri Abeid. Gazeti lingine Jamvi la Habari Sport inasema KMC kuwakabili Mbeya Kwanza uwanja wa Sokoine, Simba Sport yaifuata Mtibwa Sugar Manungu. Gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo Michezo inasema Mtibwa ya hapa Simba toki, Yakuba Bryson mambo safi. Habari gazeti lingine gazeti la Mwana Sport inasema Chiko akoleza moto Yanga, atamba Polisi Tanzania. Yakubali yaishe, refa aitisha Simba Molo. Ishu ya Chama ipo hivi. Hadithi ya kuvutia ya Beka Mfaume. Top 4 ya Man United, beti upige mkwanja. Hili ni tangazo. Ya, hayo ni magazeti ya michezo kwa siku ya leo ikiwa ni Januari tarehe 21, 2022. Mimi sina la ziada, nasema asante kwa kuweza kuwa na mimi. Jina langu ni Gibson Paul, asante.